Sasa leo church fulani Gachagua amekuwa pande za Kasarani Mwiki. Amini usiamini mazee, kumekuwa na magunshots. Na unajua unaweza kaa hivi jiuliza mahali penye magunshots zinatoka kwa church. Kumbe kuna magoons wenye inasemekana walitumwa kudisrupt hiyo event yake ndio hata yeye mwenyewe asipate chance ya kubonga. So unajua leo watu wanangoja sana kusikia atakuwa anasema nini now that amri jeshi pamoja na pia mbugi yake wamemaliza kupiga tour ya Mount Kenya kwa mlima penye Gachagua anasemanga ni mtaa yake. Na kuna wenye wamekapitia kama akina Kimani Ichung'wah, akina Faith Gitau, akina Betty Maina, huyo ni women rep na huko hivyo pande za Murang'a. So basically wasa wanangoja kusikia huyu msee rada atasema nini. But pia kuna wasee naona wakisema ati kuna uwezekano ati Gachagua mwenyewe inaweza kuwa amestage hii shughuli ndio aplay victim. Nikashangaa hata mtu akitaka kuplay victim bana, ni possible kweli mtu aplay victim mahali penye ni kwa church? Na mpaka saa leo jioni ujue saa ni ngori. Leo jioni Gachagua atakuwa pale hivyo KTN kutoka 7:30 hadi 9, ama ndio kutoka 7 hadi 9:30 akitry kuongea na wasee. Sasa unajua hiyo ni platform national, akijaribu kuambia wasee ni aje huku hivi mazee kunaenda aje. But from the videos zenye nimewatch za hiyo place vile Helter Skelter watu walikuwa Helter Skelter, nimesikia mahali Sakaja ametajwa ati maboys wa Sakaja, then nikasikia video ingine mtu anaitwa Mbugus ametajwa ikisemekananga ati anafanya kwa liquor store sijui ya wapi. Lakini saa mazee, unajua hii ni mara ya pili ya Gachagua kukuwa attacked, si ndio? But hebu nikuulize wewe ukiangalia vizuri inafaa Gachagua akuange ana make announcements za mahali penye anaenda, juu kama hii ya kuingia church hii hata tulijua jana already alikuwa asha announce that atakuwa anaingia church ya Kasarani Mwiki. So inafaa ikuwe tu ana surprise wasee, anaingia tu ama anawachapia juu kuwachapia mazeni kama ndio kidogo inakuwa ni ngori hivi. But sasa pia mimi kama kuna kitu mimi ushangani hii ama goons wenye walikuwa wamekaa kupiga hii shughuli, wewe utapigwa aje dhao alafu uende uka disrupt billionaire kwa mkutano yake, alafu hii security ya billionaire now that unasikia kumekuwa na magunshots ikupige risasi udedi. Sasa wewe umeanza kusumbua mama yako, umeanza kusumbua baba yako, umeanza kusumbua familia yako, ikianzanga kuja kutafuta justice. Sasa unashangaa hii ni justice gani inakuja kutafutwa kwa mtu mwenye alikuwa ameenda kufanya upuzi? Juu kwenda bana kudisrupt mkutano ya wenyewe. Kama sisi watu wadogo ndio tunasema tunafaa kukuwa tuna discuss, tuna counter ama politicians na issues, sio upuuzi. Juu kwenda kuharibu mkutano ya wenyewe, mimi ukiniuliza ni upuuzi. Hii gunshot moja ingeangukia mtu hapo mazee, ungeanza kuona vile Kenya inaweza kaa. Na ni juu tu ya ujinga tunapiganishwa na watu wenye wako huko juu, watu wenye hawako kwa shughuli yetu. Wewe ukienda kupigana na hii mbogi, umekaa hivi ukajua NADCO. Now that wanataka NADCO iingie. NADCO ikiingia, si Gachagua atapata nini chance kwa gava kama opposition leader. Unanipata? Alafu hawa wadogo hapa hivi apatie Wamalwa kiti moja anyamaze, na hii side nyingine apatie Kalonzo kiti moja anyamaze, baba achukue prime minister, na nyinyi mlikuwa mnawapigania.